Ya, karibu sana wafuatiliaji na watazamaji wa Reality Mambo TV. Nikizani kwamba uko mzima wa afya kabisa, nikikusabahi popote pale ulipo, tukipatikana katika mashariki mwa DRC huko South Kivu, yani Kivu ya Kusini, na nikiamini ya kwamba mtaenda kuona na kusikiliza mambo mengi sana kutokana na mambo ambayo mnaona kwenye video hapo, na ya kwamba ni mimi wako Sangu Ibrahim Espoir Q-Tip nikikuletea habari mpya hii hapa ambayo tunaweza tukaipata. Just tunaweza tukanenda mara moja kwa kutokana na mambo ambayo yako hapa na haya ambayo tutakwenda kuyaona. Tunaweza tukaona mzee hapo akiwa na watoto watatu hapo nyuma, lakini unapoona kabisa pale wote ni wa kike, yani wanamke kabisa ndio ambao wako nyuma yake pale. Ni mzee ambaye kongwe kabisa wa miaka mingi kabisa ambayo imesonga, hata unaweza ukamtizama na kwenye video unaweza kuona namna gani iko, na unaweza kuona kwamba ni mzee ambaye ana miaka mingi, lakini ana watoto tano. Katika watoto tano hao na wa kike watatu na wa kiume wawili. Hapo unaweza kuona wa kiume haiko, lakini unaweza kuona wa kike wote pale wapo nao kabisa, wameshakuwa wakongwe ukishaona, yani ni kongwe ndani ya kongwe. Na wajukuu ni 35 na wajukuluza ni 93 jinsi wanavyoita Wakongomani, na watoto wa wajukuluza ni saba. Yaani wote kwa jumla unaweza ukapiga pale calculate, unajikuta kwamba ni watoto au wote watu kizazi chake kinaunda watu 140, ndio watu ambao wako hapa. Lakini kabla hatujafika kuzungumza mengine, haujafungua video, haujafika mwisho wa video yetu au tamati, unaweza kwanza ukasubscribe pale chini unapofungua video ili ukuwe unapata habari zetu mapema sana, kwa maana ni TV yetu ambayo inakuletea mambo yaliyo ukweli kabisa, mambo ambayo isiyokuwa na uchangamfu wala machanganyiko ya mambo ya uongo. Lakini tazama sasa hapo ambapo tunakwenda, tutaenda kumoja katika lugha ya mama. Tafadhali, ikiwa wewe unasikiza lugha ya mama, basi jiandae kwenye mkao wa kula. Ekolo watenda vile
Ntenda bile na
eske wakaza ulibyangeni
niyangi
unatubwela uchubuchi bwa beni
tuwa Rosa Bilele.
buchi bwa Rosa Bilele unatubwela china loben lume
Salumu Itongana.
okyo bino okyo bana kebino ule ishilimia kabisa awila na bya uloben lume wabilo ele na babo bana au bana bashi babo konjo
Bobi ishirini kabisa umu. Bana bose babe bashibobo kojwa na bange babele na umu na bene ele nake.
omwabilo ele na unatubwela bili changana na mbaka batula mbaka mwana akwambole na bana batano babele banlume na basatu ba machi unatubwela bili changana wewe bana bose bashi konjo na bana balume bino au bili
Babele ba ele na balumiana wa umu wa mlumiana wa umu.
Tumuunda otubwele lombaka tumumonite bile bito bya swakecha mangimona mochuwe tu wa ale mpaka mano mango a eleo na a emotenda amutungo bito motenda. Sasa unatubwela bile usu ale ale mwabili mulama bile lumbaka batu chino suku taba emolama mpaka yole la ao eke, lakini sasa ichangana lolo suku batu bashi mu omi ma omi ntoba ba wa ma omi mwenji ba wa mu masato ba wa unatubwela enaba el e kabisa eyo ite obe mochuwe tunatubwela bile.
Watoto bya kuma. Imanake namubwela basi nimubwela bile.
Lumbaka tuna mona bana balya ale usanga basokonde asokondelwa ai moyo chakulilwa na lakini lono suku shimo mona ba wambaka bashimikondela babene eski eyo enaba male ma osi changana na bio bikelele mila ya bembe
Yaani bino bichanga bino tale longe itena nibo uyo twalambela angilo yolondolelo. Lakini bino bichanga bakwamba kata elimu wachi ilondelwa machana na mzee ata elimu wachi yolondelwa mlumiana mpaka lwai. Basi te batu ba shi kingeli batu bongo chua.
Na lelia ichakulelwa na lolo suku yendela bile bya bimocho amanga lumbaka tuna mona mabala machino suku bana bamuya wabo manga bange bamobenga nichangana na mbele tatwikileka bage bamobenga bino bito mo eta au bya bile bile ala ala.
Ala ale tangilo benga mtu mtasu benga ngo wabuta mwana tuna benga na bana wabyela. Lakini bino bichanga tu iti. Baningi bashiri bile ita twike.
Na ala ale nto anabenga bala bana banashikala. Wala wakati anabenga achwa na bale bana ai mwana bale bana au bale bana bashikala mbuka.
Ole bamo wangilo shika bana lakini ole bangi bangilwe abana. Numbakalwa ingitale na mtu wa ongewe.
Na ichangana na bya mokonjo ala ale usanga ba msi akonjwe abo banjwa na bangi usanga mwambaka na kabo bandilwa machi. Sasa ana bwe wake machi au ana ale ambuka au ai mutumu ya wake.
Bo bangilo tumo wabo. Wabo na ndomi.
Ai mutumu wabona nlome wabona manake okyo nlome ashi ana na wake machi masuku mose hao au lumusuku bo wangulo bashi wabo bashishi abo babene na babele nao na wake machi.
Imanake mala masuku matwa betu matwingi tingitile twangilwe kwa boya. Twangilwe eta tuti na bazee wakati wa wingira bala bazee bochwela nyumba. Ise te bachwela nyumba bohana ewe bichwi anina mtu ububala.
Na lusuku beni sasa lumona mona kwamba uno ntu abola mano manga uno tumole achi tushime maika mwemo pangela masuku au vile.
Bo pita twangilo eta ingi wasanga babili bali mnyumba basatu bali mnyumba. Bangilo tangu ulekelela ula akonde akonde longe ule wakemto a wakemu. Nge wakemto.
Sasa wakati ule wake nto byeshichomone akwamba tana balufalanga lwikondelo ule wake nto, yani ule wake molo oshikala kala mpaka laki otalose au vile.
Ewangilo ota angilo eta nge wakemto ula akonde. Akondelwa chama anumalo nge benu muso watani ilonda franga mukondele ulonge.
Yani bimolo cha mlume na ala mbele abi mwikondela au emokondelwa na akibunde.
Angilo kondela na ebundi.
Ibunde emokondela. Sasa okyo machi ashibe machi webunde au ashibe wake machi.
Acho uba wake macho mwinosa lakini ta ichi ebundi icho uba ubilibwa. Lakini twana eta ni bwale nte bino bishile mu uba uno wakati ubu wakondwa lungu yo wakondwa kondwa na bangi bachi.
Na ichangana itebile bite be mubaya ale benu mbakalo nsuku tushile na bitu mu buchwa matelefoni bino tubikumbu bitoete. Sasa benu bange mwamu bana bino bikumbu ala ale au bemu babi.
Bope tatwangilo uba na bikumbu.
Sasa uitebila tutende mfano mto a wae mofashi oo itebila bachutulano abala sasa mto a wa itebila bobila mwemu etebila mbakansa o mulele.
Mzao tolele wangilo uba kwanza ngi mtwakwa ambuka. Bana tabashimone emsenge naba achikondwa bala ele bazima tabangilo uyo umaziko. Bala bashi ota ota bangilo uyo maziko.
Sasa lumbaka usanga bange bale bobila itebila bashi olo bale bobila sasa tatwikilele bala bashi olo basoma nyansa obile mwabi mu etabile benu bala mwashibwele bala bale bobila mwabi mutumi abilo mbaka bamanyoki nsawa ile.
Bangilo eta wamona baso ngi bala bali bubila tabomani bangilo tuma misao. Beni bali oo oloba wicha oloba batumi a oloba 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 mbokeleano ya mbokeleao ayile nake a oloba o umbele
Mpaka ibishi ole ula bobila
mpaka yola bubili.
Na tuna shitenda aloba muna manake ala oshipika oloba make bala bange balelele ngilembo bakashima ngungwa bile bimote ala oloba wala vile.
Bangilo ungwa kabisa.
La na ala oloba ai mutumishwa na filimbi chino chetu au bemo babi.
Bope bangilo eta ina wiki bala bala ale babe nabo mishinga inga inga.
Bashi mangu tumi isha elo mbaka sauti mangula ole bai mwenda loeke eto ben.
A oloba no aloba no la bangilo tenda.
Na aloba ele eto ben yawo.
Bangilo tendelo ano.
Ku anwa.
Wa iti. Ashi anjisa chitenda.
Ashanji tenda.
Benu wali o benu wali o.
Ila kakone ai. Uchuna kaende ayile umbele, ungena kaende ayile umbele.
Sasa ichangana na ale usanga bana bamueta ata maiti yesu itana bamoyochia bana bose basenyibwe nyumba ebilo mbakalwa.
Betu ne tuta twalo bangilila watu. Ngibya bale ale alirumba kabatu tawangilo acho wanti bino bishimo wabatu. Balite betu. Usungwane ula mzee ushilala elake ashika bula Mungu.
Na lunu lusuku au tushuma mona mani mashimole bwa manga tusitongo mene usu mani bange motane kwa mani beshi toto mono longolonge mlonge mani mabi chombo mani mama tembele beno bange mo mawele mobilia au mawele mole ule ule.
Bo bo betu batu wangilo ola. Batu wangilo ola nleka. Batu ba ade ina mani mandeka mangilo lebu. Lakini ata betu ne tono wakati tushimo tangala. Mani mabichombo tamangilo lebu. Lonke nite betu wa o olokolo. Twangilo ola mani manleka. Twangilo ola etoho. Twangilo ola nalengalenga anyuma na bibyo basi. Na nyuma na nyama nocha.
Chicho nyama mwamu chikolanso a mwabi moteka.
Ba alumena wangilo uteka.
Na yusu ichangana na eswe mbaka ale momo sangani esu chemu bamanga esu chemu bamanga chile su mwabi mokola a mwabi mosololo.
Bope wamala betu ba ola obanda ba ono obanda twangilo umona twangilo nyama umona ndakala. Twangilo ola nyama ne yete etoho basi.
Benu yani omwabile olo obandolo ko tamabile ono abanda.
Bope unaba
Sasa ile aistumina sasa benu masaka ololo ko maicho ono abanda abile.
nde bino bita iba bishe bya batu ono.
Bimwasakile olokolo mpaka olokolo ukiwanya mamanga mwateka toteko mwa eta enu mwa eta enu mwa eta enu mwashicho ono manda mwashisangana naye mwaluyungwa kabili ilya eswe.
Ilezwe bamwangilo lwala mungulu. Bamwangilo lwala.
We na mwashi ilwala mungulu na mungulu bole bulwachi bule bila o
Ilwala mungulu kabisa. Buloti bule vile buloti bwa banda ino.
ngo ono abanda mwashanji bobo anae.
Na bicho bwana bichwa bendenda bya bisachi bya mesu. Mana masuku tushimu nko bashimwe kwa sipitali lakini mara masuku bisachi bya mesu. Bya bele bisachi bya bibu aba.
Sawa, tumunda tumanye ingi itu uu ihusiana na ivuta lya ale lumbaka lya chino suku lishimo baye wa mahopitali na lya alimu bale bazee bambuka iba imu kusanyishibwa muchunge ange baingichibwa muwatu ulya mwana machi ya buta. Sasa itibila nkadre ya operation chino suku imu bantu kama abuta anga matabuta sawa bayo tanya wo mwele. Sasa benu mwile nu wakati muhimu itabile kuwe kintu abutinga ma uchibuta.
Betu bala ale bala ale kweli ataya wano mwana wa kwanza na ulu kutela mbuka, wa pili na ulu kutela mbuka, sawa sawa no mama nolo kutela mbuka.
Na
Twangilo na mubi no mene omba akwatile to bino.
Ndiyo.
manake ale kwemo vita na umwele.
Bo mango vita nini tani no mele mango tushiche lakini betu ao.
Sasa nabyo bibyo vita vilolo tena byo mwalusina vita bya ubanda mpaka munacha uno manda banda. Bibile vita bya babeni, bibile bya nlele wala bibile vita bile bya lutema mwachi.
Wabele mlele wa kwanza ila wichimu ne panga.
Wichi mune ipanga.
Wa kwanza kabisa mezi.
Ubile wa babeni na babeni. Walu uki unlela ubile wa babeni na babeni.
No mlele bangilo buchi wa bamlele no tata betu ngi bamlele bibi.
Baimulwana na babeni.
Ebo babo bangilo lona na Banyarwanda.
Banyarwanda. Manake Banyarwanda bale ba ale bo bangi uno otufi.
Sana. Banyarwanda. Batu sanga sanga tushini misia. Banyarwanda.
Ndiyo.
Lubato wabo. Babele bete bwa lungi no. Lubangilu tuba kwatu.
Sasa chilya ng'ombe cha balu bachimoni ni bibi.
Cha
Chilya ng'ombe chiba wekela nacho ubanda.
inde ng'ombe chibalushishe wa. Ibatule balakila ng'ombe.
Akina ng'ombe wabenga ubetu ubabingile mindondo. Uyo bitu buchiwa Nyamlenge Nyamlenge tele mboka ya Banyarwanda pana ili mboka ya Bafuliru.
Sasa
Ndiyo.
Sasa tushimonda sa oshitobwele nani yusu nani unatubwela vile isu ichangana na eno eto epindi unatubwela vile bechu bachino sukwa ao
Nina ebanyelonge ebe bya chinusuku ndi bali mushilite basochi bemo ichina manyi.
lomba. Sasa oshitosongole tunashimangolama vile mboto bolamu oshitosongole mpaka bani mabimolama na bino lusuku oshitosongole mpaka tumalize mpaka bana banata baongo byona tende isulo belusungu.
Abu.
Ubetu uba itenda wisungula ini wino usungula wini china usungula unge indi mshimo tena ni wo betu bile bya alibi tuna ubwela ni tuna bwela mwana wa machi obi mwana wa machi biyo tabicho oba lole bicho nyanyiwa aba saka obinla o beni ba ale tatwele na lusungu luzo twamuna twa utswa.
Ndiyo.
Sa basi twakanya.
Sawa, tushimo unda itocha inge swali yemo oo utubwile par rapport na bino bile wabishimo mone ino ikyanga. Mbele mletu ula tubimo mona mbate wane onde na binge. Eske mwaikyu yenu mya aya umu ile bamisia. Ukyumba tubimo bae wala bakyungu ibalushishewo.
Ujo mbate bachungu balushiche bumo bututi, bachungu balushiche bumo bututi lakini itombwe wasangile ubunge bututi bwitombwe bwangile vyala vya vitombwe sasa tututi twalushiche baba chungu itwalutawala isi yose.
Ndiyo. Lakini bilobo bimumu ule zaidi mu banyama na tuwama na matuku. Ibi bimuba bilibwa na maoma bakyungu tabalushishe maoma.
Na maoma.
Bitende byo binge.
Na vitenge.
Bitende bakyungu tabalushishe na masunga.
Na masunga.
Okay, sa twakanya manga niki twaola uishi ya etu epindi tunatenda mwakole manga obito byose bimwa biwatubwela na dicho luno suku lobe lusuku lwa sikukuu itivi motenda bato lwa bato bashereki changana na mia ayobe wabo ucha mia amanga ya bulelela kabisa yote twakanya longe manga na tunasanga talonge lusuku.
Ya ni shukrani kubwa sana kufika katika video yetu, kufika tamati, nikiamini ya kwamba nyinyi ni wazima afya kabisa. Ni mimi wako Sangu Ibrahim Espoir Q-Tip. Samahani kabisa kwa sauti siku hii, kwa sababu sauti haitoki vizuri kabisa, lakini ninaamini ya kwamba nyinyi ni wazima afya kabisa mkiendelea kufuatilia mambo yetu. Na jinsi tumefika tamati ya video, tutaenda kuelezea mawili matatu kutokana na mambo ambayo yamepitikana hapo. Na hayo tu ni mambo kusema kwamba tumekutana na mzee huyo kongwe kabisa, na akaongelea kuhusu mambo fulani. Akasema kwamba jina yake yeye anaitwa Rose Bilelo na mme wake alikuwa anaitwa Salumu Welongo. Afu tukamuuliza mambo fulani hapo. Tulipomuuliza hayo mambo akajibu kutokana na jinsi tumemuuliza. Tukamuuliza kutokana na mambo ambayo yalikuwa hapo zamani, walikuwa wanaishi namna gani, na akatujibu na kusema kwamba hapo zamani namna jinsi ambao walikuwa wanaishi. Lakini kwa kutokana na swali ambayo tulimuuliza kusema kwamba hapo zamani watu walikuwa wanatafutiwa wake na wame, lakini kwa leo hii mambo tena yapo. Akasema kwamba ndio kabisa hayo mambo yalikuwa hapo zamani, lakini kwa sasa tena hayo mambo tena hayatendeki. Na baadaye tukamuuliza kuhusu kuoa. Sasa mwanamume au mwanamke akioa au kuolewa, anapoenda nafasi yake, yani kwake, alafu itakuwaje sasa anapooa? Akasema kwamba huyu mwanaume au binti anapoolewa, anapoenda kuolewa, anaenda kukaa yani kule kwenye mme wake anakaa, na mme wake anakuwa kwao kwenyewe, yani sio kusema kwamba wanatoka wanaenda kaa mahali pengine, lakini anakuwa pale nyumbani. Na hapo zamani mme alikuwa anachangiwa pesa au familia ilikuwa inajiunga kwa sababu ya kuoa. Na tukamuuliza kuhusu mambo fulani ya chakula, akasema kwamba kuna majani fulani leo ambayo sisi hatuli tena, yani niseme mfano matembele, wanasema matembele, Lakini kwa wakati huu hatukuli tena matembele. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinashangaza kidogo kusema kwamba wakati mbele walikuwa wanakula nyama sana, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa vilimani sana. Lakini walipokuja sasa huku wakakutana na samaki, wakagonjwa ugonjwa fulani ambao walikuwa na gonjwa, kwa sababu wakiugua ugonjwa huu kutoka kule juu kuja kula samaki ilikuwa inawasumbua sana. Ikabidi ya kwamba wao wanatunza hayo magonjwa kwa kutokana na kubadilisha hali ya hewa. Na tukamuuliza namna gani kusema kwamba anaweza kashauria namna gani kizazi cha leo. Akasema kwamba hamna tena namna kwamba tunaweza tukashauria kizazi cha leo, kwa maana unapoambia binti si vizuri, lakini anakuambia eti kwamba "Ah, achana mambo kama na hayo, kwa sababu ni mambo ya zamani." Anaweza kuambia mambo kama na haya sio vizuri, lakini anakuambia "Ah, achana mambo kama na hayo, wewe kwanza ni mzee, wewe hivi na vile." Yaani mambo yanajikuta kwamba hayaendi kama jinsi alikuwa anapangilia kwamba anaweza akashauria mtu na asikike. Akasema kwamba hana cha kushauria, kwa maana kila mtu anajifanya kwamba anajua mabinti wa leo. Na tukaendelea zaidi kumuuliza kuhusu mambo ya habari. Kwa mfano mtu anakufa anafanyeje, ili mfano mtu yuko mbali kama vile Uvira, anaweza akafanyeje ili habari imfikie mapema, kwa sababu zama zile hazikuwa zinapatikana telefone ili wapate kuzungumza. Na akajibu kusema kwamba walikuwa wanatumikisha namna fulani hivi ya kupaza sauti, wanapaza sauti, ule ingine mlima unasikia, na wanapaza sauti mpaka mlima baada ya mlima baada ya mlima, watu wanakuwa wanapaza sauti kupeana sauti ili wafikishe ile habari mpaka mahali kamilifu. Ni hayo tu mafupi na machache ambayo naweza nikasema kutokana na mambo muhimu ambayo mzee wetu mkongwe alisema. Basi usisahau kusubscribe, una like na kushare ili wengine wapate habari zetu ambayo tunakuwa tunawaletea hizo habari zetu. Basi nikiamini kwamba wewe ni mzima wa afya, ni utaniwia radhi kwa sauti leo, kwa sababu sauti yangu ya kutoka vizuri kama jinsi inavyoweza kutoka. Basi utaniwia radhi nikiamini kwamba utaelewa jambo, na ukiwa na maneno ya kucomment, najua kwamba utakosa kucomment kwa sababu maneno yatakuwa yapo tu ambao utaweza kucomment. Kuna kitu fulani ambapo unaweza ukauliza, kile kitu ambacho unaweza ukauliza, unaweza ukacomment tu, basi utapata jibu ikiwa umecomment na kuleta maoni fulani. Basi kaa kwenye mkao wa kula ukisubiri habari zetu. Ni Reality Mambo TV, na wakati mwingine tutaonana tena ikiwa mapenzi ya Mungu.